Muungano wa viongozi wa makanisa umeitaka serikali kuwaruhusu washirika kuhudhuria ibada kwa asilimia 100 kama ilivyo katika magari ya uchukuzi wa umma. Kadhalika, wahubiri hao wamekashifu wanasiasa ambao hutumia madhabahu kupigana vijembe na kuwataka kuhubiri amani.
Watu wa matatu wamepewa uhuru wa kubeba capacity, na kanisa pia tunasema tunataka turuhusiwe tuendelee na ibada vile tulikuwa tunafanya. Of course tutazingatia mambo mengine kama social distance, sanitizer na sabuni na thermogun, na pia tunachukua record ya watu wale wanaingia. Swala la BBI tumesema kwamba watu wengi mambo yao hayakusikizwa yakiwemo ya kanisa. Tulipeana mapendekezo yetu, so wakifika mahali ambapo watarudia swala hili wasifanye makosa yale walifanya mwanzo, wasikize kila mtu. Tulipeana mapendekezo yetu na yalipuuzwa. So ina maana kwamba hata kama referendum ingekuja, kanisa halingeunga BBI mkono. Tunataka serikali ikaweze kufanya sensitization ya kutosha kwa watu ili watu wakaelewe ni kwa nini wapate vaccination na wasilazimishwe, kama vile tulikuwa tumeona civil servants wanalazimishwa aidha wapate ama wanyime mshahara. Hilo ni swala ambalo sisi hatuungi mkono.
The IEBC has already decried the low budget allocation, while the courts have raised the quorum hitch based on the number of commissioners. This must be addressed now, early enough so that we don't have excuses for failure to hold credible, free and fair elections.